Na mtazamaji, tuungane na Hassan Mugambi ambaye atakutufahamisha kwamba Michael Mutembei Kibutha Makarina amewasilisha kesi katika tume za huduma ya wafanyikazi wa umma akitaja jaji wa mahakama kuu Anthony Mrima kufutwa kazi. Makarina anatilia shaka na utendakazi wa jaji Mrima katika kesi ambapo alimwagiza Inspekta Jenerali wa polisi kukamatwa ama kumkamata mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti na kumfunga katika jela ya Kamiti kwa miezi 4. Aidha, wakili Danstan Omari anadai kwamba jaji Mrima alipuuza juhudi za Kinoti kwani ameweza kukabiliana na wahalifu nchini. Hassan Mugambi uko mahakamani. Hassan Mugambi, kufikia sasa tueleze mengi kama umeweza kumpata aliyewasilisha kesi hii na pia wakili wa kesi hii.
Na bila shaka Rashid, ni kwamba ni kweli kwamba ulivyosema ni kwamba wapo hapa mahakamani katika shughuli hiyo ya kutilia shaka tu ama kutilia dosari utendakazi wa Jaji Mrima, na sasa wanataka JSC ama tume ya majaji nchini kuweza kuwa ni yenye kumchukulia hatua za kinidhamu, na hatua yenyewe ambaye Makarina anataka ni kwamba aondolewe huyo jaji kutoka kwa huduma za umma. Na sasa tutakuwa tunajumuika tuna wakili Danstan Omari ambaye ndiye anamwakilisha. Kwanza kabisa tueleze tu ni vipi ambavyo mteja wako anataka na itakuwa namna gani kufikia sasa.
Tuna mteja wetu hapa Makarina pamoja na wale walemavu zaidi ya 1000 ambao wametuagiza tuweze kufikisha ujumbe ama dai kwa JSC kwamba yule jaji Mrima aweze kuondolewa katika nafasi ile ya ujaji kwa sababu ya vile alivyomfunga George Kinoti haikuwa haki. Sababu ambazo Makarina ametuambia ni kwamba yule jaji ni kama alikuwa na umbea wake wa kibinafsi. Wale ambao walishtakiwa Nurdin DPP, AG pamoja na Inspector General pamoja na George Kinoti DCI, lakini yule aliyefungwa ni Kinoti peke yake. Kwa hivyo kuna uzito mkali katika ile petition yake ya kuonyesha kwamba Jaji Mrima hakuweza kuzingatia zile ambazo ni maadili ya jaji ambayo anatakana kupitisha ile kesi. Kwanza zile Bangalore rules zinasema kwamba huwezi leta mambo yaliyo nje ukayaleta pale. Jaji alisema kwamba ule George Kinoti amefungwa kwa sababu kwamba kuna petition, election petition ambayo kidogo George yule jaji alikuwa amefuatiliwa. Pia kuna wale wafanyikazi wa serikali waliotaka George yule ambaye ni Mrima haweze kupitisha uamuzi, kwa sababu ile ikamlazimisha kumfunga yule George Kinoti. Kumbuka kwamba George Kinoti hakupewa nafasi ya kujitetea, hakupewa nafasi ya kufika pale, ndiposa yale yalipofikishwa kwenye Mahakama Kuu, Court of Appeal, iliweza kusimamisha pale, lakini mwenyewe yule ambaye ametuagiza na petition yenyewe ataweza kuelezea ni kwa nini yule jaji lazima aondolewe pale na aweze kuondolewa kama jaji katika taifa la Kenya.
Na labda tukisemesha tu Michael Makarina mwenyewe ambaye amewasilisha ombi hilo. Ni ombi ambalo umewasilisha kupitia wakili Omari, na ni ombi ambalo unataka jaji huyu awe ni mwenye kuondolewa mamlakani. Labda zile grounds zako ni zipi?
Zile ground zangu niko nazo kama kiongozi ama msimamizi wa Inua Mlemavu. Tuko wengi, mnaona vile tuko hapa na walemavu wengi Kenya wananiombea, ndio sisi walemavu tuwe ndio tutasaidia hii Kenya yetu. Kenya inaenda kuanguka. Ombi langu mimi ndio nilikuwa mtumwa mwenye alipewa barua na Jimmy Wanjigi, na nikaenda kwa Kinoti na Kinoti akaturifaa, na Jimmy Wanjigi anajua sisi watu wale wako civilian, bunduki zetu mpali tunachukua, na jaji mwenyewe nataka aondolewe kwa sababu kuniita mlemavu hiyo haifai kuwa sababu ya kutokusikiza vile mimi ile evidence niko naye. Ndio nilitafuta wakili wangu na mawakili wamenipea advice, na advice ile niko naye, hata walemavu Kenya hii tusimameni ndio tuinue wa Kenya. Kenya inaenda kuanguka, si Kinoti peke yake. Hata kama angekuwa Kinoti kwa hiyo ofisi na niwe na hii usaidi, nilikuwa nafaa nisikizwe, lakini niambie Kinoti, fanyia Wakenya kazi. Na sisi kama walemavu wale wanamwamini Mungu, sitasimama hata kama ni wapi, nitaenda court yote ile nitaweza, kwa sababu niko na wakili wako na uwezo na Wakenya Tuko pamoja.
Labda atueleze tu nguvu za ombi lenyewe ambalo limewasilishwa mahakamani ni Cliff Ombeta.
Kesi kama hii ikifikishwa mahakamani na tuseme jaji asizingatie sheria vile zinatakana kufuata kitu ambacho tunaita procedure, utapata kuwa basi injustice nyingi zinafanyika. Huyu kama alikuwa anatakana kuwa shahidi na hakuitwa kwa wakati wowote ili awe kuwa ushahidi, jaji basi atafanya nini? Anatakana kuhakikisha kuwa ameitwa na amekuja na ametoa ushahidi wake. Kutomkubalia hiyo nafasi, kutompea hiyo nafasi, inamaanisha kwanza ameanza na upendeleo. Kuja kufikia upendeleo, basi uamuzi wake utakuwa ni wa upendeleo. Na sasa ukiangalia baadaye uamuzi ulipotolewa, utapata kuwa watu ambao walikuwa wamewasilishwa katika hii kesi, ukiongeza George Kinoti, ukiongeza Bwana Mutyambai ambaye ni Inspector General, ukiweka Bwana Noordin Haji ambaye ni DPP na ukiweka Attorney General wakati huo, uamuzi uliweza kutolewa, na huo uamuzi ulitolewa, watu wote wakasemekana kuwa wamepatikana na hatia, lakini nani aliyefungwa? Ni mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja ambaye anayefungwa ni yule ambaye amesema kuwa yeye si mtu ambaye anahifadhi hizo bunduki na si yeye ndio anatakana kuwa anaziweka, na kwa watu ambao wanatakana kuwa ndio wanaziweka. Lakini jaji kumchagua yeye pekee na kumsema ni yeye pekee ndiye ambaye anataka kumfunga, inamaanisha nini? Upendeleo ulikuwa, hakuzingatia sheria, na inamaanisha kuwa basi yeye alikuwa na pengine instructions ambazo zilikuwa tofauti kuliko na ambazo zile zilikuwa katika hiyo kesi. Mtu kama huyo kweli, hebu tuambie kama alikuwa na upendeleo kama huu waziwazi kabisa kabisa, ni mtu ambaye tunaweza taka awe hakimu aendelee kufanya hii kazi? Akifanya mapendeleo kama haya wazi, akipuuza mambo ambayo yanatakana kuzingatiwa, basi huyu mtu hafai kuwa pale tena. Kwa hivyo Bwana Mrima kisha kuja hapa hivi kotini ambaye ako na nini, akwe Bwana Makarina kishafika hapa mahakamani, naye pia anasema pia anataka kuwasilisha petition yake ya kumwondoa ule jaji. Mbona tusikai support kwa njia yote? Lazima tumsaidie ili tuone vile mambo yataenda.
Shadrack, nini yalisalia kidogo, tumesahau kidogo pengine.
Yeah.
Naam.
Ndio dakika moja.
Naam. Naam. Mambo ambayo Bwana Makarina Michael amewakilisha hususan inaanzia tarehe 18 Novemba mwaka huu wa 2021. Itakumbuka kwamba ile ndio siku ambayo Jaji Anthony Mrima alipoamua ya kwamba Bwana Kinoti amekiuka amri ya koti, kwa hivyo anafaa kushtakiwa na afungwe kwa miezi 4. Ndiposa baadaye sasa ili application ya tarehe 22 mwezi wa Novemba kufailiwa, Bwana Makarina akaenda katika ofisi zile za AG akawasilisha makaratasi kuonyesha ya kwamba number one, Bwana Wanjigi alikuwa anajua hakika ya kwamba yule ambaye alikuwa na zile silaha zake ni the Firearms Board. Secondly, kuonyesha ya kwamba Bwana Jimmy Wanjigi alikuwa amemchagua yeye aende akamwakilisha kwa ofisi ya Bwana Kinoti, na ni kuonyesha ya kwamba ushahidi ule ambao ulipendekezwa katika koti kama katika mahakama ya Judge Anthony Mrima ni kuthibitisha ya kwamba si ama Bwana Kinoti siye ambaye alikuwa anafaa kunyoshewa kidole kwa sababu pengine silaha zile pengine alikuwa nazo ama pengine alikuwa amekiuka sheria ama amri ya koti. Kwa hivyo ndipo wakati huu sasa kuna pendekezo katika koti ya kukata rufaa ambayo inapanga ama inanuia kubadilisha uamuzi ule wa Judge Anthony Mrima. Lakini hata kama kuna huo ama nafasi hiyo ya kubadilisha ile amri ya koti, ndiposa Bwana Makarina anauliza katika petition yake, anauliza Judicial Service Commission iweze kukaa chini, iweze kuangalia kulingana na karatasi zile ambazo pengine court proceedings zile pale kotini na kulingana pengine na ushahidi wake ambao alikuwa ameleta pale kotini, kuna ukweli ya kwamba pengine jaji alikiuka zile kanuni ambazo ziko pale kisheria na akaenekeza ama akapeleka kidole chake pengine kwa Bwana Kinoti. Kuna uwezekano uamuzi wake ulikuwa pengine umenuia pengine kuja na kumkandamiza Bwana Kinoti ili dakika ya mwisho imuhaibishe. So hayo ndio maswali ambayo petition ya Bwana Michael Makarina unauliza, na anaomba Judicial Service Commission iweze kufanya what is called an inquiry, ijiulize maswali haya, na dakika ya mwisho ikija na majibu ya kwamba kulikuwa na aina kulikuwa na pengine nia mui ya pengine ya kumdhalilisha ama ya kumkandamiza Bwana Kinoti, basi Wacha Judicial Service Commission basi ichukue hatua.